Na kwa nini uko hapa? Nini ambacho Mungu amekutendea? Sema yote kabisa. Baba, naomba urekodi kwa ufundi kabisa. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kanisa la Mungu. Kwa jina mimi naitwa Elizabeth Nanyaru. Naishi Babati. Lakini kwangu kulikuwa ni huku Meru, ila nikahama nikaenda kuishi Babati. Lakini bado sijahamisha makao, bado Meru nipo na Babati nipo. Hapo mbele nilipata matatizo makubwa sana. Nilifiwa na mume wangu mwezi wa kwanza. Nikafiwa na kijana mwezi wa tatu. Baada ya hapo nikamaliza hayo matatizo yote, nikarudi Manyara. Nikakaa kwa muda kama mwezi mmoja. Nikaugua sana. Baada ya kuugua nikamwomba huyu mwanangu aje kwa mtumishi. Nikamwambia naomba mwambie mtumishi, jamani naomba mniombee. Wakati huo niko nimelazwa hospitali ya kwa masista kule Dareda. Kwa kweli niliumwa sana. Sikutegemea kwamba nitarudi. Lakini kwa maombi yenu Mungu aliniinua akaniponya. Ninamshukuru Mungu. Yaani nilipoumwa ilikufika usiku kwenye saa 8 ya usiku. Huku watu wanaomba. Nikawa nimelala usingizi, yani nimepitiwa usingizi kabisa. Binti yangu akawa amelala na mimi huko wodini. Akaja paka kwa dirishani. Dirisha si la kioo, akaja kwa nje. Akawa anakoroma kwa nguvu, ananichungulia kule kitandani. Saa hiyo sina ufahamu kabisa, kabisa, kabisa. Basi alipokuwa anakoroma, binti akamkemea kwa nguvu. Baada ya kumkemea kwa nguvu akamwambia kunywa damu ya Yesu na kumwagia damu ya Yesu. Akaanguka kule nje ya nani? Kule nje ya dirisha kwa kule nyuma ya nyumba. Basi nikalala. Ile saa 11 mtumishi akatupigia simu. Nikapokea simu. Akaanza kuniombea. Wakati alipokuwa ananiombea, kuna maneno aliyoniambia nitamke. Nikayatamka, nikayamaliza. Akaniambia chukua maji, pulizia pumzi yako mara 3, alafu anza kunywa. Nikafanya hivyo nikayanywa. Baada ya kuyanywa akaniambia nyanyuka hapo kitandani, shuka chini. Nikashuka chini. Baada ya kushuka chini nikasikia kitu kilinipiga puu, kikapita hivi. Yaani upepo mkali ukapita kichwani, ukapita kwenye miguu. Baada ya hapo nikasikia kichwa kimepona, miguu imepona. Nikaanza kutembea kule odini, nikakimbia kimbia huko odini, nikaenda mpaka chooni. Kwa hiyo kuanzia hapo nikamshukuru Mungu, nikapokea uponyaji. Kuanzia hapo nimeendelea kupona, naendelea vizuri. Mungu ananipigania. Nawashukuru kanisa la Mungu. Endeleeni na maombi na Mungu awatie nguvu. Asanteni sana. Nahitaji lingine. Kuna mtoto wangu alienda kusoma nje ya nchi. Alienda kusoma chuo kikuu Afrika Kusini. Tangu alipoondoka imeisha miaka 10 hajarudi nyumbani. Naomba Wakristo wote na waamini wote, watumishi wa Mungu, mnisaidie hiyo kazi kwenye maombi. Ni hitaji langu nimetoa, mnisaidie kumwombea afunguliwe, kama kuna kifungo kilichofungwa afunguliwe, arudi Tanzania. Hapo ndio mwisho wa ushuhuda wangu.